Kwa miaka ya hivi karibuni kuchora tattoo imekuwa ni fashion, ni jambo ambalo wengi wanalifanya. Ukihitaji kuweka kumbukumbu kwenye mwili wako unachora tattoo, ni kitu ambacho kinawapendeza watu wengi sasa hivi. Lakini ukirudi miaka kadhaa hapo nyuma, tattoo ilikuwa ni jambo ambalo halikubaliki katika jamii, hasa kwa hawa mastaa walikuwa wakichora wanaonekana kama wahuni fulani hivi. So leo nitakupitisha kwenye listi ya mastaa kike ambao wamechora tattoo na tattoo hizo zimewakaa vizuri zaidi, na wengine wakiongoza kuwa na tattoo nyingi sana. Nimeanza na Mimi Mars, mdogo wa Vanessa Mdee. Huyu naweza nikasema kwamba kwa haraka haraka anawezekana kawa ni miongoni mwa mastaa kike ambao wana tattoo nyingi zaidi kwenye mwili wake. Ameshawahi kulifunguka hilo, ana tattoo ambazo zinaonekana lakini nyingine pia ambazo hazionekani. Ukiangalia Mimi Mars hivi kafuta tu baadhi ya posti kwenye page yake, lakini posti zake za nyuma ambazo zilikuwa zinamuonyesha vizuri mwili wake, tattoo zilikuwa zinaonekana nyingi sana. Lakini hapa tunaweza tukaona tattoo ambazo zinaonekana. Kuna tattoo ambayo iko mkononi hapo, tattoo ambayo ipo mgongoni ya dragon kama sikosei, ashawahi kulizungumzia hilo kuwa na tattoo ya dragon, lakini ana tattoo kifuani, ana tattoo mkononi pia nyingine. Alisema tattoo sehemu nyingine pia ambazo haziwezi kuonekana, lakini pia shingoni ana tattoo ndogo ambayo inaonekana. So kwa haraka haraka tu tattoo za nje ambazo zinaonekana kwa Mimi Mars zinafika zaidi ya 6 yani. Ana tattoo nyingi sana sana. Nadhani ni miongoni mwa kitu ambacho anakipenda, labda anapenda sana kutunza kumbukumbu kupitia mwili wake, kwa sababu tattoo muda mwingine inatumika kutunza kumbukumbu na kuappreciate baadhi ya vitu pia. Sijaangalia chini, chini ana tattoo pia inaonekana kwa upande wa huku pembeni ambayo inaonekana hapa kwenye mguu. So unaweza ukaona Mimi Mars ana tattoo nyingi sana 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 kwenye mwili wake. Tattoo ni nyingi mno, au sio? So dada yake pia Vanessa ana tattoo, lakini tattoo yake nadhani ni moja tu ambayo inaonekana. Hana tattoo nyingi, ana tattoo kama moja au mbili. Hii ambayo inaonekana mkononi na nyingine ambayo inaonekana karibu na bega hapa kama kwenye kifua hivi, ambayo nadhani atakuwa ameandika jina lake Vanessa. So ye nadhani hakuwa mtu wa tattoo sana kama ambavyo yupo Mimi Mars. Mimi Mars ni kama ana ulevi wa kuchora tattoo. Niliona alizungumza mara mwisho ilikuwa ni mwaka jana, alisema ikiwezekana anaweza akaongeza tattoo, lakini dada yake Vanessa yeye hana tattoo nyingi kama ambazo anazo Mimi Mars. Ukiangalia ana tattoo nyingi kinoma noma. Naweza nikasema kwamba huyu ndo star ambaye anaongoza hapa Bongo. So tumemtazama ambaye ana hizo tattoo kama ambavyo nimekuonyesha hapo kwenye list, ni tattoo nyingi sana. Tukisema tuanze kuzihesabu labda tunaweza tusimalize kutokana na sehemu ambazo amechora na sehemu ambazo zinaonekana, au sio? Lakini ukiachana na Mimi Mars, mwingine ambaye amechora tattoo hapa Bongo, anaongoza kuwa na tattoo nyingi ni Lulu Diva. Lulu Diva ukija kumwangalia kuna tattoo ambazo zinaonekana kwa juu, lakini kuna tattoo ambazo tuwezi kuziona pia, kwa sababu kuna nyingine ambazo zinachorwa kwa ndani na nyingine ambazo zinachorwa tu nje ambazo zinaonekana kawaida. So nitajaribu nikutafutie picha ambayo inamuonyesha Lulu Diva na tattoo yake ambayo itaonekana vizuri kabisa, then tuanze kuangalia yeye atakuwa na tattoo ngapi, anaweza kumfikia Mimi Mars kwa tattoo ambazo zinaonekana au kwa upande wake itakuwa ni kawaida tu. So ukiangalia Lulu Diva ana tattoo maarufu ambayo huwaga inaonekana ya kwenye mguu hapa, kama unataka kwenda kwenye paji, ni tattoo ambayo inaonekana sana kwa sababu anapenda kuvaa hizi nguo fupi vipants, akiendaga gym anavaga vipants, ni nguo ambazo anapendaga kuvaa magauni pia ya kawaida. Ni kama tattoo ya ua hivi ambayo amechora, lakini pia na tattoo mkononi ambayo inaonekana, nadhani alikuwa ameandika jina lake kama nitakuwa kumbukumbu zangu ziko vizuri katika picha au ambapo nimewahi kumuona kwa karibu, nadhani ana tattoo ambayo amejiandika jina lake, lakini ukiangalia kwenye kifua ni kama hana tattoo. Nadhani Lulu Diva atakuwa amechora tattoo mgongoni pia kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko vizuri. Tungoje tuangalie post ambayo inamuonyesha akiwa kwenye muonekano wa tattoo au muonekano ambao inawezekana akawa anaonekana kwa nyuma, then tuangalie kama atakuwa amechora tattoo kwa mbele. So sasa hivi ukipita kwenye ukurasa wake Instagram anaposti sana promo za nyimbo yake. So kuangalia picha Nadhani inakuwa ngumu kuziona kwa sababu toka ameanza kuposti nyimbo zake amefanya promotion kwa muda mrefu, kwa hiyo ni kama kuna baadhi ya picha hazionekani hivi kwa sababu anaendelea kufanya promotion, lakini hizo ni baadhi tu ya tattoo ambazo nimekuonyesha na nimekupitisha hapo kwenye mwili wake, ndio tattoo ambazo zinaonekana kwa upande wa Lulu Diva. Tattoo ambayo inaonekana hapo chini mkononi, nadhani pia mgongoni atakuwa ana tattoo nyingine ambayo sijaweza kuiona vizuri hapo. Lakini ukiachana na Lulu Diva, mwingine ambaye ana tattoo nyingi. Sasa huyu siwezi kusema kwamba ana tattoo nyingi kihivyo, lakini ana tattoo nyingi. Nadhani huyu anawezekana kawa anamzidi Mimi Mars kwa sababu tattoo zinazoonekana ni nyingi, then ni zile ambazo zimechorwa kwa maandishi makubwa. Huyu ni Baby Mia, msanii wa hip hop, lakini pia amekuwa video vixen hapo nyuma kidogo. Ana tattoo nyingi sana, amejichora tattoo nyingi sana hapa kifuani, mikononi. Naweza kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao tattoo zao zinaonekana hapa mbele na ni nyingi kinoma noma kama ambazo unaziona hapo hizo tattoo namna ambavyo zinaonekana. Na unajua huyu ni mweupe, so anaonekana sana sana kwenye hizi tattoo zake ambazo amezichora kutokana na rangi yake namna ambavyo ipo, au sio? So Baby Mia pia ameingia kwenye list yetu, ni miongoni mwa hao mastaa wa kike ambao nimekwambia kwenye swala zima la tattoo wamechora tattoo nyingi na wanaonekana sana. Nadhani huyu ndo anaweza kukaa kwenye mchuano wa pamoja na Baby Mars wakachuana, au sio, kwenye swala zima la tattoo, tukajua kwamba ni nani ambaye amechora tattoo nyingi zaidi kati yao, ni Baby Mars au yeye. Star mwingine mwenye tattoo ni Irene Uwoya. Yeye tattoo zake ameziweka hapa kifuani, lakini pia ni tattoo ambazo naweza nikasema zinaonekana kwa mbele. Ana tattoo mkononi pia ambayo inaonekana. So huyu ni wale mastaa wakubwa zaidi ambao wamechora tattoo kwenye game, kwa sababu ukiangalia Aunty Ezekiel hana tattoo, Kajala ana tattoo ambayo inaonekana, Wolper nadhani na yeye atakuwa na tattoo, lakini kama Mona Lisa hana tattoo. Ni wachache sana ambao wamechora tattoo ambazo zinaonekana kwa mbele kabisa. So Irene Uwoya tattoo zake ni za kawaida tu, sio zile ambazo ni complicated ambazo zinakuwa ni nyingi sana. Yeye kachora tu hapa kifuani kama ambao unaiona hapa, na mkononi ambayo inaonekana hapa kwa chini, hiyo ndo tattoo yake nyingine ambayo unaweza ukaiona kwa karibu, sio? Kachora mkononi upande wa kulia na kushoto ana tattoo, na kifuani pia ana tattoo yake, tattoo ambayo ni maarufu zaidi kwenye list ya mastaa ana tattoo. Hii ni tattoo ya muda mrefu na ni tattoo maarufu zaidi ambayo inafahamika na watu wengi, au sio? Gigy Money pia ana tattoo, tattoo yake ipo kama ambavyo Mimi Mars amechora tattoo kwenye mguu, na yeye Gigi pia ana tattoo yake kwenye mguu, lakini pia nadhani atakuwa ana tattoo sehemu nyingine ambayo inaonekana kwa karibu. So Gigi najaribu kupita kwenye peji yake vizuri, kwa sababu kuna video au picha ambazo nitakuwa nashindwa kuziangalia vizuri kutokana na style yake, au sio? So Gigi tattoo anazo, lakini ana tattoo mguuni. So hapa utaweza kuona hata ukipita kwenye ukurasa wake baadaye utaona tattoo ambazo zinamuonyesha mguuni na sehemu nyingine pia. Hapa nashindwa kuangalia vizuri kutokana na picha zake namna ambavyo anaziposti. Ana tattoo mkononi pia ambayo inaonekana hapa, unaweza ukaiangalia pia. Ana tattoo shingoni kama Wema Sepetu pia na yeye ana tattoo za aina hiyo. So huyu ni mshikaji wake pia Wema, unaweza ukafananisha hizo tattoo zao ni kama zinafanana hivi. Wa mwisho ambaye tunaenda kumtazama ambaye ana tattoo hapa ni Wema Sepetu. Wema Sepetu ana tattoo kwenye shingo pia. So hapa Wema page yake ameposti sana vitu vya CCM, nadhani tutashindwa kuiona vizuri, lakini tukishuka hapa chini tukiscroll tutaona picha ambayo inamuonyesha kwenye pose ambayo tattoo itakuwa inaonekana vizuri. So unaweza kuiona tattoo hapa ambayo inaonekana kwa mbali ipo kwenye bega, na nyingine kama ipo shingoni hivi, tattoo yake ndio hiyo ambayo inaonekana. Lakini ukiachana na huyo Wema ambaye wa mwisho tunamtazama hapa ni Cappuccino Tunda. Tunda na yeye tattoo yake inafanana na ya Aunt Ezekiel, amechora tattoo kifuani ya maandishi. So kama wanaendana hivi tattoo zao na rangi pia wanaendana. So unaweza ukaona namna ambavyo vitu vipo kwa hao mastaa wote ambao wamechora tattoo. Ni tattoo ipi ambayo imekuvutia zaidi? Niandikie hapo kwenye sehemu ya comments.